Ili tukapumzike ni kuwapata, mimi kuwapatia na baraza kuu kuwathibitisha katibu mkuu mpya wa chama chetu na manaibu katibu wakuu wapya wa chama chetu. Na kwenye hili, waheshimiwa wajumbe wa baraza kuu, hili vile vile linahitaji mabadiliko ya katiba na kanuni za chama. Tumemaliza uchaguzi leo asubuhi. Leo asubuhi ndio mshindi ametangazwa. Halafu jioni naambiwa niwe tayari, nimeshajua nani atakuwa katibu mkuu, nani atakuwa naibu katibu mkuu Zanzibar, nani atakuwa naibu katibu mkuu bara. Nimewajua lini wakati nilikuwa nahangaika na uchaguzi? Tunahitaji kutengeneza utaratibu utakaokuwa na kipindi cha mpito kati ya uongozi mmoja na uongozi mwingine, ili uongozi mpya upate fursa ya kujipanga kushika madaraka na uongozi wa zamani upate fursa ya kufungasha virago vyao, au sio? Tunahitaji tufanye marekebisho hapo ili kuwe na kipindi cha mpito, tusiwe na hii mchaka mchaka. Tumetangaziwa leo tumeshinda, na leo leo tunaambiwa tuwe na katibu mkuu na manaibu katibu wakuu, na hili linahitaji marekebisho ya katiba na kanuni. Sasa kwa sababu bado hatuna hayo marekebisho, inabidi tuende na hali ilivyo. Na hali ilivyo inanitaka niwape jina la katibu mkuu mpya wa chama chetu, na nitafanya hivyo. Na ndugu zangu, katibu mkuu mpya ambaye ninamleta kwenu amekulia kwenye chama, ni kijana wa chama kweli kweli, na ameshika dhamana kubwa sana katika chama chetu, na ameshika dhamana katika bunge letu vile vile. Sitawaleteeni ile surprise ya Mashinji mie. Si mnakumbuka? Namkumbuka Wenje, Mheshimiwa Wenje yuko wapi? Wenje si bado mwenyekiti wa kanda jamani? Yuko wapi jamaangu? Mheshimiwa Wenje akauliza kwenye kikao, Mheshimiwa huyu umemtoa wapi? Umemtoa wapi? Sasa mimi sitaki mniulize huyu umemtoa wapi, kwa sababu ni mtu wa chama, ni mmoja wa the finest sons of our party, ni mmoja wa wafanyakazi waadilifu sana wa chama chetu, na kama kulikuwa kuna hitaji uthibitisho wa uadilifu wake, mmeuona tangu jana tulipoanza hii shughuli. Kuna mtu kavujisha siri zangu. Sasa mbona mnashangilia kama mnamjua? Wajumbe wa baraza kuu, naomba niwakabidhini Mheshimiwa John John Mnyika.
Asante, asante, asante. Asante. Jamani. Jamani. Naomba utulivu. Sasa kuna walinzi, kuna watu wanafanya fujo hapa. Au mmesahau, mnafikiri wale walinzi wa jana wameondoka? Wale kiwango security wako wapi? Kuna watu wanafanya kuna watu wanamzongazonga katibu mkuu wetu mteule. Sasa kwa mapokezi haya nafikiri sitakosea nikisema kwamba baraza kuu hili linakubali kumthibitisha katibu mkuu mteule wa chama chetu Mheshimiwa John John Mnyika, na kama mnakubali kumthibitisha kama ninavyowaomba, naomba wote mnaosema mnamthibitisha mnyooshe mikono yenu. Asanteni sana. Asanteni sana. Na kama kuna yeyote anayefikiri kwamba Mheshimiwa John John Mnyika hatoshi sawasawa kiti cha katibu mkuu wa chama chetu na kwa hiyo anapinga kuthibitishwa kwake, anyoshe mkono. Nimeona mikono mitatu. Sasa nawashukuru, nimeona mikono mitatu. Kule bungeni tulikuwa tunaambiwa ukinyosha mikono vile mnaambiwa wanafiki wameshinda. Sasa mimi sitasema wanafiki, tawaambieni walio wengi wenu mmekubali kumthibitisha Mheshimiwa John John Mnyika kuwa katibu mkuu wa chama. Karibu sana Mheshimiwa Heche, makamu mwenyekiti. Sasa naomba niende hatua ya pili. Baraza kuu hili vile vile lina wajibu wa kumthibitisha naibu katibu mkuu mteule wa Zanzibar na naibu katibu mkuu mteule wa Tanzania bara, wa Tanganyika. Na kwa hiyo kuhusu nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, naomba niwaleteeni kijana mwingine wa chama aliyekulia kwenye chama na ambaye amekitumikia na anakitumikia chama chetu katika nyadhifa muhimu kule Zanzibar. Naomba baraza kuu limthibitishe Wakili Ali Ibrahim Juma. Wakili Ali Ibrahim Juma kwa sasa ni katibu wa kanda ya Unguja ya chama chetu. Karibu kaka. Na naomba niwaulize waheshimiwa wajumbe wa baraza kuu, wale mnaofikiri Wakili Ali Ibrahim Juma anafaa kuthibitishwa kuwa naibu katibu mkuu wa chama chetu kwa Zanzibar, mnyooshe mikono yenu.
Asanteni sana. Na wale mnaofikiri kwamba Wakili Ali Ibrahim Juma hatoshi nafasi ya naibu katibu mkuu Zanzibar, mnyooshe mikono yenu. Ninaona mikono kama mitano hivi. Wale wanaoafiki Wakili Ali Ibrahim Juma awe naibu katibu mkuu wa Zanzibar, nafikiri wameshinda. Kwa hiyo naomba nimtangaze Wakili Ali Ibrahim Juma kuwa naibu katibu mkuu mteule wa Zanzibar kuanzia leo hii hii. Karibu sana, karibu sana kaka Ali. Karibu sana. Tunaenda kwenye nafasi ya naibu katibu mkuu wa chama kwa upande wa Tanganyika. Na naomba nipendekeze kwenu sasa, sijui kama huyu bado ni kijana wa chama au anaelekea kuwa mzee wa chama, lakini angalau ninaweza nikawathibitishieni kwamba ni mdogo kwangu. Naomba nimlete kwenu Mheshimiwa Aman Golugwa. Aman Golugwa ambaye kwa sasa ni katibu wa kanda ya kaskazini wa chama chetu. Karibu sana, karibu sana Mnikulu. Kama mmesahau, huyu jamaa ndio alikuwa anatuimbisha One Love miaka 5 iliyopita kwenye kampeni. Alikuwa campaign manager wangu. Naomba niwaulize wale mnaoafiki kaka Aman Golugwa awe naibu katibu mkuu wa chama chetu kwa upande wa Tanganyika, naomba mnyooshe mikono. Asante sana. Asanteni sana. Na naomba wale wasioafiki kumthibitisha Aman Golugwa kuwa katibu mkuu, naibu katibu mkuu wa chama chetu upande wa Tanganyika wanyoshe mikono. Naona mikono miwili. Kwa hiyo naomba kumtangaza kaka Aman Golugwa kuwa naibu katibu mkuu mteule wa chama chetu kwa upande wa Tanganyika. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, sehemu ya mwisho